Matarajio ya Mwalimu Hemedi Suleiman Morocco ndio hayo na kikosi ambacho yuko nacho huko katika Falme za Kiarabu. Lakini kwa namna gani tunauendea huu mchezo na umuhimu wake ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi katika upande mzima wa viwango vile vya zile ranking wenyewe wanasema za FIFA.
Yeah. Za FIFA.
Jana tuligusa kidogo kuhusiana na Iran ambayo ndio tunakwenda kucheza nayo, tukaiangalia yenyewe iko katika nafasi ile ya 21 ambayo sio nafasi mbaya, tofauti na sisi ambaye tuko huku chini na Khalfan.
Tumekuwa tukipambana kupata anasema double digit, sababu sisi namba zetu zishafika 3. Napata lau tuingie kwenye namba 2, maana mwisho kipindi cha Maximo sio kuingia kwenye namba 2 kwa kwenye 98 huko. Lakini sasa hivi nafasi tuliyopo pia ni mchezo mzuri kwa Tanzania kupata mpinzani wa namna hii, sio?
107. Pengine kuna nafasi ya kusogea kidogo hapo juu.
Mi napata tabu kujua umuhimu mwingine wa huu mchezo tofauti na kuwa tunakutana na taifa ambalo limetuzidi kwenye renki.
Exposure, experience, wachezaji wanakutana na watu ambao
Wana viwango,
yes, level zao ni tofauti na za kwetu, na ndio maana taifa lao liko juu kwenye ranking.
Okay, lakini I don't know, lakini mi naona kwamba kuna sehemu tumestack, alafu tushakutana na mataifa mengi ambayo yametuzidi ubora, lakini hakuna chochote ambacho tunanufaika. Yaani sijui niweke kwenye lugha gani ambayo nitaeleweka, lakini mimi binafsi nishaizungumzia Taifa Stars sana, alafu nimeona kwenye mazungumzo yote kuna sehemu tunagota pale pale, kwa hiyo tunakuwa tunafanya repetition, na kama taifa sisi wala halijatushtua hilo kwamba kuna sehemu tumekwama muda mrefu, inabidi tupige hatua kuhakikisha labda tunasonga zaidi mbele. Maana unapokwama sehemu moja muda mrefu unakuwa upo hatarini kurudi nyuma, na ndicho ambacho nakiona sisi kwetu.
lakini hauamini katika suala zima la mazungumzo hiki ambacho tunakuwa tuna kizungumza mara kwa mara katika upande mzima wa maboresho. Pengine hauamini kwamba kuna usikivu ambao unaenda moja kwa moja kwa wahusika na kulifanyia kazi. Mimi naamini bado tuna viongozi wasikivu hata kwenye shirikisho la soka.
Okay.